Tanzania Steven Siga. Pale tulipoishia ni pale ulipochanganya miguu pale, wakati mwenzako kasimama, wewe ukaanza
Ya, ndio. Pale nilianza kumwaga moto kwa sababu kwanza niliangalia itikeli nikaona hata akili ikanituma kwamba nikisimama basi itakuwa ndio mwisho wetu, kwa sababu elia zenyewe tulizokuwepo ni kwamba sio maeneo yetu, yani hatujulikani. Alafu vile vile yani kutokana na jinsi ilivyotokea na nilivyofungua moto, sikufungua moja kwa moja direct, hapana. Nilifungua lakini kuna sehemu nikafunga breki. Nilipofunga breki kwanza nikatafakari, nikasema hizi mbio na kwenda bila kutafakari mbele kuna nini, maybe mbele ningekutana na kundi lingine. Na wakati huo huo kweli kulikuwa na kundi lingine ambalo mimi nilikuwa silitambui wala ule mwenzangu alikuwa alitambui, kwa sababu maeneo yalikuwa sio maeneo ambayo huwa tunatembelea na sio maeneo tunayoyafahamu. Kwa hiyo nilivyofunga breki kwanza nitafakari, lakini vile vile katika kutafakari nikasema hawa watakuwa wananifuatilia mimi nyuma. Kwa hiyo nikapiga U-turn ile. Nilipopiga U-turn nirudi maeneo yale yale ambayo watu walisimama wao wale sungusungu. Unakumbuka nilikwambia walisimama mbele na tochi.
na tochi ya
Kwa hiyo nilirudi pale waliposimama wale sungusungu na tochi, lakini vile vile nikawa nipo nyuma ya nyumba ambayo nilikuwa nimejificha kwenye kichochoro. Kwa hiyo nilipojificha kwenye kichochoro pale, dakika mbili zilikuwa nyingi, nikawa nasikia watu ambao walikuwa wanaongea na ndio walikuwa wao wenyewe sungusungu, na niliwachungulia kidogo nikawaona. Kwa hiyo sungusungu katika kuwaona ile ile nyumba nilojificha, kumbe alikuwepo mmoja wao kati ya wale sungusungu waliotustopisha sisi. Kwa hiyo kuna mtu mmoja katika lile kundi ambalo la watu waliotusimamisha sisi alikuja mpaka kwenye ile nyumba ambayo mimi nilijificha kwa nyuma. Wakati huo bwana bingwa Babu Sefu, kweli nilikuwa natetemeka, nasema Mtume Muhammad niokoe wewe mimi.
Ukajua leo ndo nakufa leo.
Nilikuwa najua anakufa kwa sababu yule jamaa anamgongea mwenzie mlango wa mbele, mimi niko mlango wa nyuma kwenye dirisha nimejificha. Na wakati huo huo anasemaje? E bwana, kuna watu tumewakamata, lakini sio wote wawili, mmoja akakimbia, lakini mwenzie tumemkamata, ila tulivyomkamata mwenzie tumemwangalia, tunaliona kama lilevi, lakini sasa cha kushangaza huyu jamaa tumemkamata yuko pekupeku, anaweza akawa sio mlevi, anaweza akawa ni mwizi huyu. Kwa hiyo tunaenda kumfanyia suspect, tumwangalie, tumfanyie uchunguzi wa kina ili tujue, kwa sababu mwenzie kakimbia, ambaye ndo mimi na mimi nasikia ujue
Sasa na vitu ambavyo mlivyoviiba pale vilikuwaje sasa?
vitu vile vitu walikopoa navyo.
Mlivyoviiba.
Sasa
Sasa utafanya vipi na kati vitu mshakamata na yule mwenzako na kidhibiti?
unasema
Vitu yani atafanya vipi na kati ashakamata na vitu vya wizi mshatoka kuiba, yani vile vitu ambavyo mlikuwa navyo vikidhibiti, wewe si ndio ulimwachia mwenzako pale kidhibiti ukamwacha kwa kimbia.
ya ndiyo.
Sasa watafanya uchunguzi vipi na kati vitu washamkamata navyo mkononi?
Yule si kwa sababu yeye alikopoa anasema kwamba vile tu atadefend kwamba ni vitu vimetoka kwao. Kwa hiyo yeye wao wenyewe ndio wamesema tunaenda kumfanyia uchunguzi wa kina. Umeona. Kwa hiyo walipopita naye kule, walipopita naye baada ya kupita naye walivyoenda huko sasa, mimi sikujua kitu gani kinachoendelea. Sema mimi kwa sababu nilikopo ile nimeona hapa nini, nimesalimika, lile kundi limeshapita, ilibidi sasa mimi niondoke. Na katika kuondoka kwangu nilikuwa naenda huku natembea, lakini sasa wakati huo huo natembea, nilikuwa natembea huku naona kwamba yani hakuna jambo zuri litakalotokea nyuma yangu. Kwa hiyo nilielekea moja kwa moja hadi sehemu ya makazi ninapoishi, na nilipofika sehemu ya makazi ninapoishi nilifanya kwanza usafi, nikabadilisha nguo, nikavaa nguo ambazo nilijiandaa kwa kwenda tayari katika hospitali yetu kwenda kupata huduma ya methadone. Kwa hiyo pale nilipoenda katika huduma ya methadone nimefanya huduma kweli, na kwa kweli huwa nikienda kule huwa napata breakfast kule kule. Nilipomaliza sasa, wakati narudi sasa, nimefika katika maeneo ya airport, na nilipofika katika maeneo ya airport nilipata mtu mmoja ambaye alinielezea, aliniambia kwamba Steven Siga, kuna kijana mmoja amepigwa moto, na kama amepigwa moto yani amevalishwa pila kabisa, na amevalishwa pila na huku akiwa amefungwa zile nyaya za TANESCO zile, si unazijua nyaya za TANESCO zile nyembamba zile nyeusi zile
Za TANESCO za nini za simu.
za simu eti TANESCO, nimekosea kweli, nyaya za simu kweli nyaya za simu.
Za simu zilikuwa zile.
Kwa hiyo mimi hapa nilichopata idea ni kwamba nikasema kumbe mwenzangu pale tayari Ameshaondoka duniani. Lakini hata hivyo nilimwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Ila sasa kila nilivyokuwa nazidi kwenda nikawa napata zile message kwamba Steven Seagal, kuna kijana mmoja asiyejulikana, lakini kabla hajauawa alikutaja wewe. Na ukweli jinsi ilivyokuwa ni kweli, nikifikiria ule usiku ndio usiku ambao nilikuwa naye yule kijana. Kwa hiyo kwa mimi mwenyewe myself nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniokoa. Na kama unakumbuka yule kijana alikuwa ananielezea kwamba mimi nisimwage moto kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye anaweza akawaelezea wale na wao wakamwelewa, kitu ambacho kwa mimi ambaye at least okay nilikuwa sijatumia vidonge. Unajua vidonge navyo vile Valium vinakupoteza sana, lakini mimi naamini kwamba vinakusaulisha akili na kuwa haiwazi vizuri.
Saulisha.
Unajua naamini kwamba angekuwa hajakula vile vidonge asingethubutu kusimama, kwa sababu distance tuliokuwepo kati yetu na wale jamaa ilikuwa ni mbali sana. Na yule kijana mimi namjua, namfahamu, na yeye
Wewe hujawahi kutumia vile vidawa zile za nini?
za Valium.
Valium.
Mimi kusema ukweli, nasema ukweli, alhamdulillah rabbil alamin, Valium sijawahi kutumia hata siku moja. Kutokana na najijua kwamba ninapotumia Valium ina maana najilostisha zaidi, kwa sababu Valium kila joint zinakufa, alafu vile vile unaishiwa nguvu mwilini, appetite ya kula unakosa, na vile vile akili haifanyi kazi vizuri. Yaani akili inakuwa kwamba wewe pale kwenye hatari unaona ndio kuna heri, na kwenye heri wewe unaona hatari. Lakini vile vile kuna mkasa mmoja ambao nakumbuka, kuna kijana mmoja alikula Valium ndani ya South Africa kipindi hicho, tunatoka kidogo tunaenda ugaibuni kidogo, alafu tunarudi tena Tanzania.
Aha.
Alipokula Valium yule kijana akaona maisha ya kule kwamba anapata tabu. Kwa hiyo kama anapata tabu yule kijana, zile Valium zikamtuma bora ajipeleke kwenye kituo cha polisi ili wakamkamate wamrudishe Tanzania. Kwa hiyo yule kijana yeye alichofanya, alitoka katika maeneo ambayo huwa ndo anaishi kila siku na kuelekea katika kituo cha polisi.
Mwenye akajipeleka.
Yeye mwenyewe akajipeleka, na alipojipeleka, alipofika pale kituo cha polisi katika geti kubwa lile la kuingilia ndani, alijiweka pale ili kusudi polisi wamkamate. Lakini polisi nao walikuwa tayari wameshajua, unajua polisi walikuwa na experience kubwa. Kwa hiyo yani wakawa wameshagundua kwamba huyu kijana amejileta ili tumkamate na kitakachofuata labda kuna mahitaji anahitaji. Kwa hiyo wakawa wameshajua, lakini polisi wote wakawa hawamkamati, wanamvuka.
Amkamata.
Lakini hapo hapo zinawashwa gari zinaenda kuwakamata wengine na zinarudisha ndani, lakini ule kijana hawamkamati.
Wakamata wengine.
Ila dakika ya mwisho ule kijana akaamua bora alale tu pale pale. Kwa hiyo hiyo ni Valium. Valium ni kitu kibaya, alafu vile vile Valium kwa wanaotumia na wasii, Valium msitumie, kwa sababu hata vile vile Valium nishapata stori yake kwamba ukizimeza zile, ukishazizoea sana zinaenda kujenga kitu ambacho huwa kibomoki, yani zinaenda kujijenga ndani ya tumbo. Yani kwa maana hiyo kila yani kama ukuta, na kila unavyokula vile vidonge vinaenda vinakaa pale pale, vinakaa pale pale, vinakaa pale pale, vinakaa pale pale.
Kama ukuta ndio kujenga. Ndio kama kichuguu yani.
Mwisho wa siku unakuta kichuguu, na vile vile yani unakopo, yani hata ukienda kujisaidia, hata ujisaidie mwaka mzima hazitoki zile. Kwa hiyo kuna mtu nilipata story alienda kufanya operation India kutolewa lile. Sasa kama huna hela kwenda India, si ndio umepoteza maisha? Kwa hiyo Valium ni very dangerous, tunawafundisha jamii msitumie Valium, kwa sababu Valium ninavyojua kwa hasa wale wanaotumia madawa ya kulevya ndio zaidi zaidi, kwa sababu kuna wengine wanatumia kutokana na shida kwamba wengine wana magonjwa ya akili, upungufu wa akili, na huwa wanasumbua sana, lakini vile vile ile inakuwa tiba kwao, kwa sababu wanavyopata vidonge vile at least wanakuwa hawaleti fujo katika familia zao, na vile vile zinawasaidia kama tiba, lakini wewe usitumie Valium kama kilevi.
Kwa hasa wale ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Okay, tunarudi tena kwenye stori yetu.
Story yetu pale baada ya kuambiwa kwamba jamaa amefariki, amechoma moto pale.
Yeah, okay. Basi pale katika ile jamaa alipochoma moto kwa kweli tulisikitika sana, lakini vile vile tulimuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo ametoa na yeye ndo ametoa.
Ametoa.
Kwa hiyo tunamuombea heri ya Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, lakini sisi tusimhukumu kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anatumia kwa kweli hata mimi Steven Seagal hii leo yangenikuta, ila kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akupenda au akutaka au amenipa wakati mwingine wa kujifikiria maisha yangu na yapeleka vipi, naongoza vipi, na kwa kweli kutokana na akili yangu nawaza kwamba Kule tena sitarudi nyuma. Jamani mnaotufuatilia, lakini msisahau kuingia katika chaneli yetu katika YouTube, katika vile vile TikTok, msisahau kuandika babu_sefu. Tunaendelea. Kwa hiyo pale nilivyokaa katika masikitiko, yani ina maana nilikuwa na majonzi. Na vile vile okay, mwili wa marehemu ulichukuliwa ulipelekwa kwa mama yake huko sehemu ambazo kwa kweli siwezi nikazitaja, maana sitaki kila mtu ajue kwamba unajua kuna watu wengine naweza nikawa naihadisia historia wanaifahamu, lakini Na ya watu wengi wanafuatilia channel yetu.
Na watu wengi wanafuatilia channel yetu pia.
Kwa kweli mwili wa marehemu tulienda tukauhifadhi, lakini vile vile Steven Seagal kama Steven Seagal nilikuwa niko machino sana, kwa sababu vile vile nikopo naogopa kwamba nisiingie katika matatizo, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia. Ila kuna siku moja bwana, baada ya wiki mbili kupita, wakati narudi tena kutoka hospitali ya Mwananyamala, nikakutana na ofisa mmoja, ofisa usalama ambaye kwa jina tunamhifadhi.
Yeah.
Na yule ofisa usalama kwa kweli aliniita, lakini yeye alikuwa kwenye gari. Nilikutana naye katikati ya reli yetu ya kuvuka kuja huku.
Yeah.
Mimi nikiwa navuka reli na yeye anavuka reli anaelekea airport, na mimi natokea airport na kuja huku kwetu Karakata ya.
Karakata.
Kama kawaida yule mzee alipaki gari pembeni na alifungua kioo, alishusha kioo, na mimi nilikuwa sijafahamu kama yule mzee yupo ndani. Lakini yule mzee siku ya tukio na yeye ndo alikuwepo na kumuhoji mtuhumiwa, lakini kilichotokea yeye mzee aliamua kuondoka, ila nyuma yake kilichotokea hata yeye najua kwamba hakufahamu kilichotokea, kwa sababu yale ni maamuzi yalitokana na wananchi, au sielewi, labda wale sungusungu, I don't know, I'm not sure, au sio? Siwezi nikaongea kitu cha uongo au cha kubahatisha. Lakini hapo hapo yule mzee alivyoniita mimi kama Steven Seagal, siku sita wala sikutaka kukimbia, lakini wakati huo huo wakati ananiita nilikuwa nimeshafahamu anachoniitia. Ila sasa nilielekea hadi pale na nilimkuta amewabeba akina mama, mama mmoja na baba mmoja wakiwa nyuma, yeye akiwa mbele na drive. Aliniita na kunioji, akaniuliza, Steven Seagal, unajua wewe kwamba yule marehemu ambaye alifariki kwa kupigwa moto katika uwanja wa mpira, unajua kabla hajapigwa moto alikutaja wewe kwamba ulikuwa naye? Mimi kusema ukweli, kwa sababu huwa naongea ukweli ambao yani ni ukweli.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Hii ilikuwa miaka mitatu iliyopita hivi, inaweza ikawa mwaka gani?
2010 na ngapi? 19?
2019, ya of course 2019. Hii tuko 2023.
Eh.
Ya, no, 2020 itakuwa.
2020.
Ya 2020, ya of course.
Alichoma moto wapi?
Ah, sasa hapo wewe Babu Sefu.
Mimi nataka nijue wewe wapi Eh?
No, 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 no. Yaani ni nani, njoo kwenye inbox, njoo kwenye no, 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 no.
Ah, huko subiri bwana. Subiri.
No, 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 no.
Wapi uwanja huu?
We no, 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 sitaki kutaja uwanja, hapana.
Ah, subiri. Ah. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi hicho kuna mtu alichomwa moto kwenye uwanja.
Yeah. Ndiyo, ndiyo. Secret basi.
Eh? Sasa ndio nataka nijue uwanja ule.
Secret. Uwanja ule.
Ule.
Uwanja ule. Yeah, yeah.
Maana mimi nakumbuka siku hiyo nilipita asubuhi.
Yeah.
Nilipita asubuhi kwenye ule uwanja wakati natoka zangu kazini.
Ndiyo.
No, nakumbuka, I remember, naikumbuka hiyo issue.
Yeah, yeah, yeah.
Nishakumbuka.
Ndiyo.
Napita mimi usiku na gari na zangu kazini kwenye nyama na supply nyama.
Okay.
Mida kama saa naendesha mwenyewe.
Ndiyo. Ulikuwa unaendesha mwenyewe? Ndiyo, ndiyo.
Nikamkuta ule mwizi.
Ndiyo, ndiyo.
Kusema kweli.
Yeah, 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 yeah.
Nikaambia mwekeni nimkanyage hapo na gari hapo.
Ah?
Wakaambia bwana huyu bado tunaondoka naye bwana. Nikamwambia mwekeni tumkanyage na gari hapo.
Da. Bwana.
Ah, Babu Sefu acheze bwana. Basi mimi nikaondoka zangu na gari.
Ah? Eh?
Nikawacha wale wao. Sasa hiyo shida mimi naanza kuipata sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Au sungusungu, sungusungu.
Boda boda. Sungu sungu. Ya, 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 ya.
Sawa. Mimi zangu kazini asubuhi narudi nakuta mtu kashachoma moto pale.
Ndiyo, ndiyo.
Akaambia ule mwizi wa jana usiku ameshachoma moto.
Okay. Ndiyo. Ha.
Majivu yake yale pale.
Yaani wewe wakati unaenda na gari ilikuwa bado hajauliwa.
Bado hajachomwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yuko pale uwanjani pale, yani barabarani, uwanja hapa kwa barabarani hapa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndio mimi pale nikatishia, nikamwambia mwekeni mkanyage.
Ndiyo.
Si mwizi?
Ndiyo.
Mwekeni tumkanyage. Akamwambia bwana yeye haifai si nini.
Oh.
Wakamchukua, akamwambia tunaondoka naye sio tunapeleka polisi.
Ndiyo.
Basi mimi nikaona fresh na noma, mimi nikaondoka na gari yangu.
Ndiyo.
Ile asubuhi kurudi ndio nikakuta hiyo maiti
Imeshapigwa moto.
Ishapigwa moto kwa pale uwanjani. Kwa sababu mimi huwa narudi na mapema kutoka kazini.
Lo, ndio, ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo hapo nishapata picha tena mimi kumbe ulikuwa hiyo issue ilifanyika huko huko.
Sawa sawa. Umepata picha eh?
Tuendelee.
Basi yani kwa kweli na nawasihi vijana wenzangu, kwa kweli msifanye mambo kama hayo, uharibifu katika jamii. Unajua jamii inasikitika, tunawaumiza vile vile. Alafu tazama faida ya wizi hakuna faida ya wizi, kifo. Alafu vile vile hasara juu ya hasara, unajua unakuwa na laana, kila mtu anakuwa anakulani. Kwa kweli inakuwa sio vizuri. Angalia Babu Seif mwenyewe anashuhudia, na huyo mtu alikuwa anataka kumkanyaga na gari, na kwa Babu Seif anaweza, labda nyinyi msiomfahamu, ila kwa mimi ninayemfahamu huyu bwana rangi yake nzuri, handsome boy, anapendwa, lakini roho yake huyu roho ya chuma, huyu 26 27 yani. Yaani jamani, tujirekebisheni sana, tufate mifano kwa watu ambao, yani ukiangalia maisha yetu tunakuwepo tuna risk for nothing, kwa sababu hela ya wizi vile vile haina baraka. Yani huko tuachane nako, tunarudi huku katika kile kipengele cha ule mzee alivyoniita sasa pale katika dirisha.
Yule mzee kuita ya.
Mzee alivyoniita alinioji, na kunioji kwake nilimwambia yeah, is true, sio uongo, kwa sababu mzee mwenyewe naye kama wewe vile vile mjanja mjanja, anajua kila kitu. Nikamwambia ni kweli mzee, lakini sasa yani ilikuwa nje ya akili yetu, lakini vile vile marehemu alikuwa yeye alikuwa amelewa, mimi nilikuwa natambua kwamba amelewa, lakini vile vile pia nilimuelezea mimi nilikuwa nimelewa. Unajua hata katika mahakama vile vile, katika zile mahakama kama nilivyokuwa na experience nilivyokuwa South Africa, nilivyofungwa ile miaka 6, niliulizwa, je, siku ambayo ulofanya tukio, je, ulikuwepo normally, ulikuwa hujakunywa, hujavuta madawa au ulikuwepo vipi? Mimi niliwaelezea kwamba nilikuwa nimevuta madawa na pale kifungo kilipunguzwa kwa ajili nilionekana inawezekana nimefanya kutokana na vishawishi, vitendo, labda madawa nilotumia ndio yamenipelekea kufanya vile. Lakini endapo labda ningekuwepo katika ile akili ambayo sijatumia madawa, sijakunywa pombe, kifungo kingezidi kuwa kikubwa. Kwa hiyo hapo nilikuwa naomba nirekebishe. Nilikuwa nipo katika pointi gani?
Ile ya yule mzee kukuuliza pia ukaambia kwamba yule alikuwa amekunywa, wewe hujanywa.
Ya. Mzee nikamwambia no, mzee wote tulikuwa tumekunywa na ukweli ni ukweli, ni hivyo hivyo. Unajua huwa sisi huwa tukinywa zile pombe kwa wakati ule nilivyokuwa natumia pombe, yani ukinywa pombe inakupa ile userious kwamba wewe ni very strong, unajiona wewe ni mti wa mpingo, yani kwamba wewe hata ukikutana na kundi wewe unaweza ukaruka nalo, alafu unakuwa usamini wala uwazi kwamba kuna watu watakuzidi nguvu kama ilivyotokea kwa ndugu yangu. Na kwa kweli sio kama tunamuongelea vibaya, lakini sasa wote tulikuwa tunawaza kwamba tunakwenda kusurvive, kwa sababu unajua unakuwa unavyo survive wenyewe wanakuambia za mwizi ngapi?
40.
40. Lakini ile kwa mwizi anakuwa anasema 40 haifiki, itaishia 39 nitaacha. Lakini siku ikifika ndio inakuwa imetokea matokeo kama hayo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atuepushe na wale mnaoendelea na vitendo hivyo vya uhalifu, na kuombeni muache mara moja, kwa sababu havina faida, alafu vile vile kwa jamii inakuwa sio vizuri. Leo hii mimi Steven Siga naongelea yale yaliyonitokea katika maisha yangu. Ukweli na mimi nilikuwa mtu ambaye sieleweki na nilikuwa kweli ni mwizi kweli, naongea ukweli nisifiche. Na hapo hapo vile vile tunaendelea na episodi zote, lakini tutahadisia hadi kipengele hadi mimi nakuja kujuana na Babu Seif. Kwa hiyo ona, angalia Babu Seif pale.
Kwa yule mzee sasa ulipomwambia ukweli.
Nilipomwambia ukweli yule mzee, baada ya kumwambia ukweli, unajua mtu ukimwambia ukweli, nilipomwambia ukweli kwamba tulikuwa tumelewa, mzee kutokana yeye ni afisa wa polisi akawa amefahamu kwamba hawa walifanya ili tendo wakiwa wamelewa. Kwa hiyo mzee alinigea warning, akaniambia Steven Siga, unajua wewe una bahati, unajua yule kwa nini mwenzio amepigwa moto? Nikamwambia hata sifahamu. Akaniambia pale pale, kwa sababu yule mzee naye ndio ilikuwa mitaa yake. Akasema katika ule mtaa wangu kuna duka ambalo limeibiwa kila kitu ndani, kasoro hawawezi, inaonekana walikuja hadi na gari wakabeba vitu vyote vya dukani, yani kila kitu unachojua wewe cha dukani, kasoro majani ya chai tu ndo wameacha, pamoja na uzi na sindano kwenye duka. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tumejipanga na nakugea warning Steven Siga, usifanye vitendo kama hivyo. Endapo nitabaini unaendelea na vitendo kama hivyo, mimi najua nafahamu wapi unapokaa, tutakufuata usiku, tutakuchukua na wewe tutakufanya kama yule tulivyomfanya. Kwa hiyo nakugea last warning.
Na alivyonipa last warning nilimshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea kwamba itatokea hivyo. Mimi nilikuwa nategemea kwamba nitakuwa under arrested na nitakuwa vile vile katika uchunguzi kwa muda mrefu, lakini mzee alivyoniambia go ahead, na mimi nika go ahead. Kwa hiyo nilivyo go ahead, kama unavyojua maisha yale ya utumiaji wa pombe na madawa kulevya yalikuwa bado yanatusukuma, yanatuendesha, yani unakuwa kama kuku vile.
Na madawa ya kulevya.
Kuku unapomfukuza kwenye mahindi au mtama pale, unamfukuza dakika 2 anarudi tena. Kwa hiyo na mimi akili zangu zilikuwa vile vile, na kwa sababu mimi niliweza nikajitetea kwamba okay, nilijaribu kufikiria kwa siku mbili tatu, lakini ilikuwa hakuna njia. Yani ilikuwa kama ndo tabia na ilikuwa kama mfumo wa maisha yangu kwamba pale mzee alivyoni warning, kwa hiyo yale maeneo tena nikawa sielekei katika yale maeneo, lakini vile vile nikawa bado na zile zile attitude ambazo zilikuwa kwa kweli sio nzuri na kwa jamii. Kama hivi sasa hivi watu wengi walikuwa wanaiangalia, na nikipata maoni yao wanasema kwamba Steven Seagal, wewe watu walikuwa wanakuhesabia siku tu. Yaani kwa maana hiyo watu walikuwa wananiwish me bad luck kwamba anytime muda wowote naweza nikapoteza maisha. Lakini kupoteza maisha kupo, ila sasa kupoteza maisha, upoteze maisha labda ufariki kutokana na kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kipigo cha wananchi kwa kuchukua kitu cha mwananchi. Kwa kweli hiyo ni warning, na hiyo nawaonya vijana wenzangu.